Freshmatic. Just set the timer and it releases bursts of fresh fragrance automatically and brightens your home. Something in the Airwick.
Drops of rain bring with them a wave of joy. There is a scent of victory in the air, sound of laughter. And along with this, they also bring fever, cold, and stomachache.
When playing in the rain, kids come in contact with germs, which causes illnesses. That's why a bath with Dettol every day gives 24 hours non-stop protection against germs.
So as to protect our kids even when they play in the rain. Dettol, be 100% sure.
Did you know? Your contributions to the National Social Security Fund earn interest right from the beginning. The amount of interest paid depends on prevailing economic conditions and market trends. Visit our website for details.
Dad, I am now ready to walk in your footsteps.
NSSF, growing you for good.
The best things come from nature. That's why I trust nature to take care of me. Though germs can get in the way. That's why I love the gentle care and goodness that nature provides. New Dettol Natural with Dettol's trusted protection plus calendula and chamomile extracts gives me naturally healthy looking skin. Nature's goodness with trusted Dettol protection. New Dettol Natural. Endorsed by the Kenyan Medical Association. Dettol, be 100% sure.
KTN, your authoritative channel.
Naam, barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, natumai weekend yako iko njema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo weekendi. Mimi ni Isha Chizuga. Bila shaka ni siku ambayo wimbi la simanzi limekabili nchi hii baada ya kumpoteza wakili maarufu, kiongozi maarufu, waziri, vile vile baba na vile vile mzazi na marafiki na kiongozi kwa Wakenya wengi. Ninayemzungumzia si mwingine ni seneta wa Makueni Mutula Kilonzo aliweza kufariki mapema hii leo. Kutoka hapa shirika la Standard Group tunawatakia wote walioathiriwa na msiba huo pole na Mungu awape subra wakati huu mgumu. Moja kwa moja basi tupate taarifa zetu kuu za KTN Weekendi. Kifo cha seneta wa Makueni Mutula Kilonzo kimetikisa Wakenya na viongozi kwa jumla. Alikuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka alibubujikwa na machozi hadharani alipopokea taarifa za kifo cha Mutula Kilonzo. Kilonzo alikuwa mwandani wa kisiasa wa Kalonzo. Mutula alifariki nyumbani kwake huko Manzoni na chanzo cha kifo chake hakijajulikana. Rais Kenyatta ameongoza viongozi wengi kuitumia jamaa ya Mutula risala za rambirambi.
Serikali wanaingia mchana na usiku hawaonekani. Je, serikali tunafanya kazi namna gani?
The problem with the populace or the local people is that they don't give information, and they give information very late, if at all, or they don't even turn to tell us what might be happening or has happened at all.
Idara ya polisi imeelezea wasiwasi wake wa kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama. Hali ya usalama hususan mitaani humu nchini imeendelea kuwa mbaya, huku raia wakiendelea kupoteza maisha na wengine kupata majeraha kutokana na uvamizi wa wahalifu. Katika mtaa wa Mathare 3C, wenyeji wanaishi na hofu kutokana na kuvamiwa usiku wa jana na kupelekea takriban watu 10 kupata majeraha ya kukatwa na mapanga. Hali ni hivyo hivyo huko Eldoret. Mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama ya ICC Fatou Bensouda Amepata pigo jingine katika kuendesha kesi ya jinai inayomkabili naibu wa rais William Ruto baada ya jaji kutoka Ubelgiji Christine Van den Wyngaert kujiondoa kutoka katika kesi hiyo, akisema ana walakin na jinsi afisi hiyo ya mwendesha mashtaka mkuu inavyoendesha kesi hiyo. Tukio hili linafuatia kujiondoa kwa shahidi mmoja kutoka kesi hiyo ya Ruto.
Hata sina kulala mali. Hii tangu unalalamika kila saa yote. Mimi ni mgonjwa, watoto wa mbili.
Mwanamke mmoja amesalia kuita hospitali moja mjini Wajir nyumbani baada ya mumewe kumtoroka baada ya mwanamke huyo ambaye ni mama wa watoto wawili kugunduliwa kuwa anaugua virusi vya ukimwi. Mama huyo sasa anategemea msaada wa madaktari na wasamaria wengine wema kujikidhi kimaisha.
Mwanamke ana mwili mkubwa hatakikani, maanake wanawake wenyewe wanajaribu sana wawe na mwili mdogo, maanake wametambua kwamba wanaume ama vijana dogo kama mimi tungependelea wanawake wana mwili mdogo.
Wanawake wote ni wazuri, na lakini hata akiwa mnono na lakini afae mzuri ni mrembo.
Na katika makala maalum ya kila siku ya Jumamosi, wanawake walio na umbo la mwili mkubwa au wanene wamejipata kwa siku nyingi kukejeliwa na kuonekana kuwa si warembo na hata kubaguliwa katika mashindano hasa ya urembo, jambo ambalo ni la kigeni na potofu. Kulingana na wengi tuliowahoji hii leo, wanawake wanene ni warembo zaidi hasa wanapovalia ipasavyo. Timu ya Kenya ya raga ya wachezaji 7 kila upande imefuzu kwa robo fainali ya kombe kuu kwenye mashindano ya raga ya Afrika ya wachezaji 7 kila upande inayoendelea kule Mombasa. Kenya ilishinda Zimbabwe na Ivory Coast hii leo, na sasa Wakenya wanaangazia kutoa taji hili la Afrika wakati wa mashindano haya yatakapokamilika hapo kesho. Naam, na sasa mpenzi mtazamaji, kwa taarifa yetu kuu. Taifa limetingishika mchana huu baada ya taarifa ya kifo cha seneta wa Makueni Mutula Kilonzo kuibuka. Kulingana na msemaji wa familia ya Chris Musau, marehemu alifariki nyumbani kwake huko Manzoni, Machakos. Chanzo cha kifo chake hakijajulikana, ingawa hadi tulipokuwa tukienda hewani, daktari wa familia alikuwa amewasili katika makazi hayo ya marehemu. Alikuwa makamu wa rais mwandani mkuu wa Mutula Kilonzo Musyoka, ambaye pia alifika kutoa rambirambi zake, alishindwa kujizuia na kuangua kilio hadharani alipopokea taarifa za kufariki kwa Mutula Kilonzo. Alikuwa waziri mkuu Raila Odinga pia alifika nyumbani kwa marehemu. Sasa baada muda usiokuwa mrefu tutaweza kuungana naye Frank Otieno akiwa eneo hilo la Manzoni. Alikuwa waziri wa elimu na hivi majuzi seneta wa Makueni Mutula Kilonzo ni kiongozi aliyechangia pakubwa uundaji wa katiba mpya ya Kenya. Atakumbukwa kwa kuwa miongoni mwa viongozi walioongoza mazungumzo ya amani baada ya tendebalua la kisiasa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Lakini matamshi yake kuhusiana na sare za wanafunzi wa kike wa shule ya upili ya Ruadhia ni baadhi ya maneno yatakayokumbukwa na Wakenya kuhusu Mutula Kilonzo. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Alipokuwa waziri wa sheria na haki, Mutula Kilonzo alikuwa kipaumbele katika uundaji wa katiba mpya. Katiba ambayo imeleta mwamko mpya nchini tangu kupitishwa kwake. Lakini hakuchangia tu katiba hiyo, aliitetea kila uchao katika utafsiri wake katika masuala muhimu nchini. Mojawapo ni miezi michache iliyopita alipogusia kujiuzulu kwa mawaziri baada ya kuchaguliwa katika nyadhifa tofauti baada ya uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. Mwaka wa 2007 Kenya ilipozongwa na ghasia za baada ya uchaguzi, aliyekuwa seneta wa jimbo la Makueni Mutula Kilonzo alikuwa miongoni mwa viongozi walioongoza mazungumzo ya upatanishi kati ya vinara wakuu Rais mstaafu Mwai Kibaki na Raila Odinga. Mazungumzo hayo yaliyofanywa katika hoteli ya Serena na mpatanishi mkuu Kofi Annan yalisimamisha vita vya kikabila vilivyokuwa vikiendelea.
That you came in direct from home.
Na ilipofika wakati wa washukiwa kupokea adhabu, Mutula aliongoza katika kushabikia kuhukumiwa kwao katika mahakama za humu nchini.
Alipokuwa waziri wa elimu, Mutula aliwafurahisha na kuwakasirisha wengi kwa mpigo alipowatetea wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Rwathia katika jimbo la Murang'a.
Why are you dressing a schoolgirl like a nun? What do you have in mind? God has created her, allow our children. Si unaona? Yeah, nipigieni makofi tena waambie hawa. Yeah. Be modern like Mutula.
Matamshi hayo yalizua hasira haswa kati ya viongozi wa dini na baadhi ya wazazi, na ikambidi Mutula kutoa mfano wa sketi alizokuwa anashabikia. Mbali na masuala ya sare, Mutula atakumbukwa kama waziri wa elimu aliyeleta mabadiliko kuhusiana na muhula pamoja na swala la masomo ya ziada. Mapema mwaka huu, Mutula aliwania wadhifa wa useneta katika jimbo la Makueni na kuchaguliwa kama seneta wa kwanza wa jimbo hilo. Lakini litakalokumbukwa zaidi katika uchaguzi ni yaliyotokea baada ya matokeo ya urais kutangazwa. Mutula alikuwa miongoni mwa viongozi wa muungano wa CORD waliowakilisha muungano huo katika mahakama ya juu kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Japo hakuchangia sana mahakamani wakati huo,
We are not opposed to the consolidation of the petitions.
mwanawe wa kike Kethi Kilonzo aling'aa mbele ya Wakenya huku akifananishwa na babake katika ujuzi wa masuala ya sheria. Aidha, azimio la Kalonzo Musyoka kurejea bungeni ni jambo alilopinga zaidi kabla ya kifo chake mapema mchana wa leo. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, basi kutokana na kifo hicho cha Seneta Mutula Kilonzo tumeweza kupokea taarifa na jumbe mbalimbali kutoka kwa viongozi kadha wa kadha wakiwapa pole na kuwataka jamaa na familia za marehemu kuwa na subira. Moja kwa moja napokea rambirambi zake Rais Uhuru Kenyatta. Anasema Rais anaifariji familia marehemu Seneta Mutula Kilonzo. Uhuru amtaja Mutula kama Mkenya mwenye taadhima kuu na mwanasiasa shupavu. Na vile vile rambirambi nyingine zinatoka kwake, tukiongezea vile vile Uhuru Kenyatta, mchango wake katika uongozi, sheria na siasa utakoswa. Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Napokea rambirambi zake naibu wa rais William Ruto. Anasema marehemu Mutula Kilonzo, Kenya imempoteza kiongozi mwenye bidii, kiongozi shupavu ambaye kazi yake iliheshimika nchini. Vile vile anasema Seneta Mutula Kilonzo alikuwa kiongozi mwenye msimamo thabiti. Mola amrehemu na kuipa familia yake subira wakati huu mgumu. Vile vile Rais mstaafu Daniel Arap Moi ameweza kutuma risala zake za rambirambi, na hapa anasema mbali na kuwa kiongozi mwenye taadhima, Mutula Kilonzo alikuwa wakili mkakamavu aliyetekeleza wajibu wake kikamilifu bila kutishika na mwingilio wowote. Kenya itakosa huduma zake kama waziri, mwanasiasa, mwanasheria mwenye tajriba ya juu. Mola aiweke roho yake pema na kuwapa subira familia yake wakati huu mgumu. Ni baadhi tu ya risala za rambirambi ambazo tumeweza kuzipokea kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, Naibu Rais William Ruto na vile vile Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Vile vile viongozi wengine wakuu nchini wameweza kutuma rambirambi zao kupitia mtandao wa Twitter na Facebook. Hapa anapokea ujumbe wake Dr. Evans Kidero, anasema nahuzunishwa sana na kifo cha Seneta Mutula Kilonzo, tumempoteza kiongozi shupavu. Vile vile napokea ujumbe wake mkewe aliyekuwa waziri mkuu wa nchi Bi Ida Odinga, anasema angependa sana kutoa rambirambi zake kwa familia ya Mutula Kilonzo na kwamba Kenya imempoteza kiongozi shupavu, kiongozi aliaminika ambaye alikuwa amejitolea kuifanyia kazi nchi hii. Napokea rambirambi zake Bi Charity Ngilu ambaye ni waziri mteule bado anasubiri kuwa mchuje bungeni wiki ijayo. Anatuma rambirambi zake kwa jamaa, marafiki na familia ya marehemu Mutula Kilonzo, akisema Kenya imempoteza kiongozi shupavu ambaye alijitolea kuhakikisha kwamba uongozi thabiti unatekelezwa hapa nchini. Mola aiweke roho yake mahali pema peponi. Vile vile napokea ujumbe wake msemaji wa serikali, anasema angependa kutuma rambirambi zake na kwa familia na wenyeji, jamaa na marafiki wa Mutula Kilonzo popote walipo kutokana na kumpoteza Mutula Kilonzo ambaye ni mtoto mkuu wa Kenya na ataweza kukoswa kutokana na huduma zake na mchango wake serikalini. Vile vile Najib Balala Ametuma ujumbe wake kupitia kurasa ya Twitter, anasema natuma rambirambi zangu kwa familia ya marehemu Mutula Kilonzo. Kenya imepoteza kiongozi shupavu na Mola aiweke roho yake mahali pema peponi. Peter Kenneth vile vile ametuma ujumbe wake kupitia Twitter, anasema kwamba amepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa na Kenya imempoteza kiongozi Seneta Mutula Kilonzo. Anatuma rambirambi zake kwa jamaa na marafiki akiwataka wawe na subra wakati huu mgumu. Bi Martha Karua ametuma rambirambi zake vile vile kupitia mtandao wa Twitter, anasema Seneta Mutula Kilonzo marehemu alikuwa wakili shupavu mwenye taadhima na kuheshimika. Tumempoteza kiongozi mkuu hapa nchini. Basi ni baadhi tu ya jumbe ambazo tumeweza kuzipokea kupitia kurasa ya Twitter kutoka kwa baadhi ya viongozi na Wakenya ambao walikuwa mstari wa mbele kutuma rambirambi zao mara tu taarifa hizi tulipoweza kuzipokea za kutokana na kifo cha aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo ambaye amefariki mapema mchana wa leo, na hadi kufikia sasa kwa mujibu wa daktari na idara ya polisi chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana. Tunasubiri tu mara tu chanzo hicho kitakapojulikana moja kwa moja tutaweza kuwaarifu. Naam. Moja kwa moja basi nasonga mbele nikifikiri kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kujiunga naye Franco Teno ambaye kwa sasa amekita kambi katika eneo hilo la Manzoni akituarifu yapi ambayo yameweza kujiri wakati huu ambapo kifo kimetokea cha seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Naam, naarifiwa ya kwamba kwa sasa basi Franco Teno hajaweza kuwa tayari. Narejelea taarifa yetu ile ya kwanza ambayo iliandaliwa na mwenzangu Mashirima Kapombe, ambayo taarifa ilikuwa inasema kwamba aliyekuwa waziri wa elimu na hivi majuzi seneta wa Makueni Mutula Kilonzo ni kiongozi aliyechangia pakubwa uundaji wa katiba mpya ya Kenya. Atakumbukwa kwa kuwa miongoni mwa viongozi walioongoza mazungumzo ya amani baada ya tindabelua la kisiasa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Lakini matamshi yake kuhusiana na sare za wanafunzi wa kike ya shule ya upili ya Rwathia ni baadhi ya maneno yatakayokumbukwa na Wakenya kuhusu Mutula Kilonzo. Mashirima Kapombe basi anatuarifu zaidi.